Makala yetu ya leo yataangazia na tutajifunza kuhusu siri za ndoa, siri tano ambazo mke hafai kumwambia mume wake licha ya utamu wa penzi lao. Ndoa ni muhimu na huwa muhimu kwa sababu ni kitu kinachowaunganisha mume na mke na kuanzisha familia, na huleta baraka nyingi kama vile watoto na nyinginezo nyingi. Hata hivyo, siku hizi ndoa nyingi huishia kuvunjika kutokana na sababu moja au nyingine, hususan kutokana na ugomvi ndani baina ya wanandoa. Bila shaka, haipaswi kuwa siri baina ya wanandoa, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanamke hapaswi kumwambia mume wake hata kama wanapendana kiasi gani. Katika jamii nyingi za Kiafrika kuna msemo usemao, masikio yasiposikia moyo hauwezi kukasirika. Na kama tunataka amani ndani ya familia, lazima kutakuwa na matukio magumu na mwanamke anapaswa kusaidia katika utatuzi wa mambo hayo. Yafuatayo ni mambo matano ambayo mwanamke hapaswi kumwambia mwanaume wake katika ndoa yao. Jambo la kwanza ni idadi ya wanaume aliojamiana nao kabla ya kuoana na mume wake. Mwanamke hupaswi kumfahamisha mpenzi wako wa kiume au mume wako ni wanaume wangapi ulikutana nao kimwili kabla ya kuishi naye. Sababu ni kwamba unaweza kufikiri hautamkosea mume wako siku zijazo. Na kama idadi ya wanaume ulivyomwambia ni wengi, anaweza kufikiri wewe ni kahaba au msinzi. Kwa hiyo basi, iwapo atakuuliza ni wanaume wangapi ulishawahi kukutana nao kimwili, unaweza kucheka tu na umwambie, hebu acha, tuachane na hayo, lakini swala la ni wangapi alihusiani na safari ya mapenzi. Jambo la pili, hupaswi kusema siri za mpenzi wako wa kiume au mume wako wakati mmoja. Ukiulizwa maswali kumhusu mwanaume, mjibu machache. Usiseme mambo ambayo yanaweza kumfanya mume au mpenzi wako ahisi kwamba sio bora au ajihisi kuwa mtu mbaya. Usizungumzie kuhusu ungependa kuwa na uhusiano wa mwanaume tajiri kiasi fulani, mwenye uwezo wa kingono kiasi gani, na ni kwa vipi ungependa ampende mke wake. Hapana. Jambo la tatu ambalo hupaswi kumwambia mume wako, usimwambie mume wako kwamba unampenda sana rafiki yako au shemeji yako. Sote tunafahamu kuwa inawezekana kwa rafiki au shemeji kutaka kukuoa, lakini ni hatari kumwambia mume wako kuhusu wazo hili. Sababu ni kwamba mume wako anaweza kuanza kuwa na mashaka kuhusu tabia zake na vitendo vyako kumuhusu mwanaume huyu, jambo linaloweza kusambaratisha ndoa yako na ikapotelea mbali. Jambo la nne, usijaribu kumwambia kuwa unamchukia mama yake au familia yake. Hata mama mkwe awe ni mtu mbaya kiasi gani, usimwambie mume wako kuwa unamchukia au unaichukia familia yake. Hata kama umekasirika kiasi gani, usijaribu kusema mambo mabaya kuwahusu au kumuona mume wako sawa na familia yake. Kama haupatani na yeyote katika familia ya mume wako, elezea kwa utulivu, ukiwa na matumaini kuwa ataelewa ni kwa nini haupatani nao. Mume wako pia ataweza kukusaidia kutatua tatizo na pia itawazuia matatizo mengine ambayo yanaweza kusababisha matatizo makubwa zaidi. Jambo la tano, usimtishe mume wako kuwa utakuja kuachana naye baadaye. Siku utakapomwambia mume wako kuwa utaachana naye wakati mnazozana, jua ndio mwanzo na malumbano ndani ya ndoa. Ndoa itaanza kukumbwa na misukosuko, wasiwasi na kutoaminiana. Kutishia kutoa talaka katika ndoa inamaanisha kuwa hauna moyo wa imani katika ndoa hiyo na hauoni umuhimu wake, isipokuwa kama katika ndoa kuna unyanyasaji au uhalifu mwingine mbaya, ni vyema kujaribu kushirikiana kutatua changamoto zozote mlizonazo.
Na hizo ndizo siri tano ambazo unapaswa kuzitunza na kutozisema ili kuepuka ndoa yenu kuvunjika. Asante kwa kujifunza nasi.